Ebana ye kupitia ukurasa wa Baba Levo aliposti picha ya Madee ambayo ikionyesha ameambiwa amefungiwa hadi alipe faini la milioni 3. Nikukumbushe tu BASATA leo walitoa taarifa hiyo rasmi na kusema kwamba Madee amefungiwa mpaka alipe milioni 3. Amefungiwa bwana kutokana na wimbo wake ambao wameutoa unaitwa Nakojoa Pazuri. Sasa BASATA wamemfungia kutokana na wimbo huo kutokuwa na maudhui mazuri. Sasa Baba Levo aliposti picha ya Madee na kuandika, BASATA wapo sahihi kabisa kwenye huu wimbo wanakojoa pazuri uliohaswa kufungiwa mapema mno kabla haujaufikia watoto wetu. Wasanii tunaanza kumtafutia shoti Mzee Mapana, katibu wa BASATA, mtu safi kabisa, ila wasanii tunataka kumpanda kichwani, sio sawa bana. Sasa kupitia hiyo posti ambayo Baba Levo ameiposti, kuna maoni ya watu pia. Mimi kazi yangu ni kusoma maoni ya watu. Huyu anaitwa Idi_TZ anasema Wasafi ndo mnaongoza kwa kuimba nyimbo za kijinga mpaka mnaharibu watoto wetu mtaani. Anaitwa Badman anasema maana kila mtoto ataanza imba na kujua pazuri na kujua pazuri na hii moja kucheka. Huyu anaitwa Ana anasema kwenda kule angekuwa bosi wako yangekutoka hayo. Huyu anaitwa Nyaki anasema wewe naye tuliza pua hilo. Huyu anaitwa Iona anasema hilo povu du. Huyu anaitwa Bina Collection anasema wewe na wenzio Wasafi amjioni au kunya anyebata akinya kuku kaarisha. Huyu anaitwa Mstee anasema tunasubiri zamu yako na wewe tukusimange. Huyu anaitwa I am Staj anasema haters. Huyu anaitwa Ansi anasema maneno ya wimbo nyingine ni ukakasi mkubwa hasa huku kitaa, wahanga wakuu ni watoto. Huyu anaitwa Pitu anasema he, yamekuwa hayo tena. Huyu anaitwa Caroline anasema we naye cha umbea. Huyu anaitwa Nundu anasema mbona naye bosi wako anaimba matusi na afungiwi, weka mate chini. Huyu anaitwa Ona anasema yani Madee msanii mkongwe alafu zee zima linaimba ujinga tu. Huyu anaitwa Fani anasema shida BASATA wanamfungia mtu na faini, wangekuwa wanafanya wanafunga wimbo alafu wanaendelea kutafuta hela zao. Huyu anaitwa Official Teen anasema nyimbo mbovu sana, Mondi huwa tunamsema lakini ukisikiliza unatikisa mwili, yani ni nyimbo fulani zinaburudisha. Huyu anaitwa Kitozo anasema mnaandika nini wewe na Mwijaku, mkiwa mnaandika vitu mwe mnatulia, punguzeni pupa kwenye nchi ya watu. Huyu anaitwa Zanto anasema da, maskini wa Mungu atatoa wapi milioni 3 huyu wakati hata ile nyimbo yake ishabuma. Huyu anaitwa Mary anasema kiherehere. Huyu anaitwa Ima anasema kabla watu hawajalaumu kwanza fasta wakausikilize huo wimbo alafu waje watoe maoni yao. Kifupi BASATA wako sahihi kabisa. Huyu anaitwa Ila Phil anasema ila wasanii wakorofi sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamezicomment kupitia kile ambacho Baba Levo amekiposti. Unaweza kutoa maoni yako pia. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.